Mandonga Mtu Kazi.
Ya.
Mambo ni aje?
E, bwana iko poa kabisa mwanangu.
Hii Dragon eh?
Ah, hii sio Dragon. Hii ni role model wa Iron Mike Tyson. Ina maana hii ni nembo ya chui. Eh, hii nembo ya chui.
Unamwakilisha vizuri lakini Tyson.
Ah, namwakilisha vizuri sana, nampenda sana hayati. Yaani Iron Mike Tyson nampenda sana, namkubali kupita uwezo. Ya.
Bwana, tuongelee fight yako ya tarehe 26. Shabani Kaoneka huyo hapa. Na ni dabi tunafahamu. Dabi mara nyingi inakuwaga ni mechi nzuri na ni mechi kubwa. Umejipangaje kuelekea dabi hiyo?
Ah, mimi namshukuru Mungu nimejipanga vizuri na mpaka leo kiafya niko safi na naamini kabisa Mwenyezi Mungu aweke wepesi siku hiyo ikaribie na ikamilike, tufanye jambo letu.
Bwana Kaoneka anaonekana kukudharau sana kwa sababu alikupiga mara ya kwanza. Unaongea nini na mashabiki wa Mandonga kuelekea fight hii ambayo wanatamani wakiona umelipa kisasi?
Mimi siwezi kudharaulika na Shabani Kaonewa. Yaani unapoongea na Doni, yani maana katika mabondia, mimi bondia tajiri. Shabani Kaonewa anatembea kwa miguu, anatia huruma. Eh, hawezi kumfanisha na Mandonga Mtu Kazi. Kwa hiyo mimi siwezi kutia huruma. Ndio maana mimi sijafikia wakati wa kuonewa. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Sijaweza kuwa kiazi hata siku moja. Yaani kiazi kusema au Mandonga yuko vipi? Mandonga kama muogo mwenye mzizi. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi tu. Ukinipiga nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa hiyo Shabani Kaonewa kipigo kitaendelea kumhusu tu. Kwa sababu taifa lenyewe hawezi kuongea nalo na taifa hawezi kuwapa ipi kwenye taifa la Tanzania. Ila Karim Mandonga ni mtu wa kazi, ndio maana nimekuja na ngumi inaitwa kilumbilumbi. Hii ngumi kilumbilumbi ni ngumi na madhara sana. Wengi hawajajua kilumbilumbi na madhara gani. Ila kama nakutana na ngumi ya kichwa, hii ngumi inafuta kumbukumbu ya ubongo wote. Hata faili moja alikumbuki. Kama unapigana na Mandonga au unapigana na refa, utakuwa huwezi kujua.
Kilumbilumbi inatokana.
Eh, kilumbilumbi ni shida kaka, yaani shida. Yaani kilumbilumbi nakwambia ni shida. Kama unapigwa ngumi ya tumbo, mwili unagawanyika, kichwa kule, miguu kule, yaani kama ambulensi moja inakuja kubeba mtu mwili wa mtu mmoja, ambulensi nne nabeba mwili mmoja. Ya.
Bwana, tumesikia mabondia na wao siku hizi wengi wanakuja na ngumi zao. Tumemsikia Loren Japhet pale amesema anakuja na ngumi inaitwa Twambombo. Ni kwa kiasi gani umewa inspire vijana na wenyewe kuweza kuzitungia ngumi zao jina?
Yaani sio kuzitunzia ngumi, yaani ngumi wakatunga majina tu. Yaani mimi ndo icon ya ngumi Tanzania. Yaani duniani wamejua Tanzania kama kuna ngumi kwa sababu ya Mandonga Mtu Kazi. Kwa hiyo mimi ndo nimeleta hamasa kwenye mchezo wa ngumi na namshukuru Mwenyezi Mungu anavyozidi kuupa support na ngumi imekuwa ajira. Ngumi ilikuwa sio babaishaji tena. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo kila kijana atakuja na ngumi yake ya ambayo ataipelekeza yeye, itakuwa jambo jema, sio jambo baya sana. Ya.
Bwana Kaoneka ndo mtu ambaye alikumweka Mandonga pale kwa sababu fight yake ndo fight ambayo ilikupa sana wewe jina. Kuna namna unampa heshima Shabani Kaoneka?
Ah, siwezi kumpa heshima, hamna fight yote aonekea mimi juu. Mimi naeka juu wakati wangu niliokuwa nao mimi. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi kwa sababu mimi na bra bra nyingi. Naongea na Watanzania mpaka basi. Yaani mimi ukinipiga kama nimekupiga nikupiga nimekupiga. Ukinipiga ulingoni na kupiga kwenye maiki tena. Kwa hiyo mimi sio wakati wangu kupigwa. Mandonga Mtu Kazi nitaendelea kuenjoy na taifa langu la Tanzania na mpaka nje ya Tanzania. Yaani Mandonga kaeleweka. Kama nilifika Kenya, utafikiri nimezaliwa. Hasa itakuwa Tanzania nyumbani. Kwa hiyo Shabani kaonewa, atabaki kuonewa tu kamwe.
Na Mandonga Junior siku hizi hatumuoni bwana.
Ah, Mandonga Junior nimemrudisha nyumbani, nimwambie akae kwanza nyumbani, tuendelee kufuatilia programu zingine za maisha. Eh, unajua mtoto wako unamuingiza kwenye tasnia ya michezo ambayo unaipenda wewe, inakuwa sio jambo jema sana.
Lakini alipanga kulipa visasi vya watu wote ambao waliwahi kukuonea wewe.
E, amepanga ndio, lakini sasa huwezi kupanga kwa maneno tu. Maneno hayafanyi kazi siku zote. Yaani kwa mimi nilivyoelewa protocol hii, kwa sababu gani? Mimi najua bunduki inaua ila ngumi inauma. Kwa hiyo mimi siwezi kumlazimisha mtoto nikamshawishi aingie kwenye kitu ambacho bado hajakifanyia kazi. Kwa hiyo afanye kazi, afanye mazoezi kwa bidii, yoyote anayomtaka baadaye atakutana naye tu.
Tukiachana na fight ya Mandonga pamoja na Shabani Kaoneka. Tunajua Mandonga ni bondia na ni icon wa ngumi Tanzania, lakini yeye ni shabiki wa bondia gani katika fight za tarehe 26?
Ah, mimi kama shabiki wa tarehe 26, shabiki ni mimi Mandonga Mtu Kazi. Furaha kwangu, shabiki ni mimi, sina shabiki ya mtu mwingine tena.
Ndio. Kwa hiyo wengine hamna unamshabikia hata mmoja.
Kwa sasa mimi niko kazini na kuwaje shabiki kaka? Huoni kama hatari hiyo?
Fight yako sinakuishia pita sasa.
Yaani huoni kama ni hatari hiyo?
Tayari.
Mimi naingia vitani afu nakushabikia wewe vitani kweli? Haiwezekani. Mandonga Mtu Kazi siku hiyo sina shabiki, siku hiyo Mandonga anapambana na wadau wake na watu wa Tanzania wote ili waweze kunipokea na waweze kujua Mandonga leo anafanya kazi gani. Hivyo yaani fight ikeshe, yaani nimalize fight nisepe, nisisepe, ila mimi naondoka na kijiji changu cha icon ya Tanzania.
Kisha unasema. Bwana jamaa yako huyo hapo, unajua ndio umemuinspire huyo.
Na huyo mkali wetu ni familia. Yaani ni familia familia kweli.
Ndio.
Sio kwamba kitu ambacho naongea cha kubabatiza au kubahatisha. Yaani mdogo wangu wa damu kweli. Eh, kwa sababu ukisikia mtu anakuambia bwana huyu ndugu yangu, huyo ndugu yake kuna njia mbili.
Ndugu umezaliwa familia moja, ndugu unajua anaishi wapi? Sawa bwana, familia yake unaijuaje? Mimi ndugu yangu kwa kweli yani.
Ulisema uongozi wake wenyewe unamfundisha ngumi, lakini wewe ndio ulomfanya apende ngumi.
Yaani mapema sana kama mimi alivyo inspire Mike Iron Mike Tyson nikapenda ngumi, basi na mimi Tanzania nime inspire mdogo wangu huyo hapa.
Ilikuwaje hiyo?
Yaani huyu mwanangu nimemexpire vibaya mno na alipenda mchezo wa ngumi baada ya kupitia mimi. Alikuwa anaona bro, mbona maneno mengi bro, anaingia bro, anapigana anatoka na nini. Akaniambia bwana bro, haiwezekani. Sasa mimi ndio nitakuwa role model wako, afu mimi nitalisi kazi. Nitakupigia wote waliobakia. Nikamwambia mwanangu twende tukafanye kazi mkali.
Hiyo.
Ndio mpaka kesho unaona bingwa wa PSC huyu hapa.
Yeah.
Yaani hapa mabingwa wawili tumekutana. Maana sio role model wangu tu. Yaani huyu bingwa wa PSC na mimi bingwa wa PSC.
Mungu wa PST.
Mimi bingwa wa Afrika Mashariki na Kati.
Wewe mikanda tupu hii.
Yaani ni bakozi tu. Yaani bakozi kwenda mbele. Hamna kucha huruma.
Hapo ni bakozi tu. Bwana mkali wenu, zungumza chochote na role model wako Mandonga Mtu Kazi.
Mimi namtakia ushindi, namtakia ushindi brother Mandonga ni mtu ambaye anapambana, ana hekima, ana vitu vingi sana. Maneno mengi, lakini kuna namna anakaa serious, anakwambia mdogo wangu moja mbili tatu, so ushindi ni lazima. Sasa hivi kuna kauli yake akasema alipigia mara kwanza alikuwa na njaa, sasa hivi huwa ana njaa, sasa hivi tajiri.
Doni.
Yaani katika bondia wenye hela Tanzania namba moja Mandonga.
Mandonga namba moja.
Mabondia wengi wanategemea ulingoni tu akipiga anapata, lakini wanategemea hadi nje ya ulingo kupiga hela. Au tajiri wangu mimi, kakaangu Busoni tajiri wangu.
Uko hapo unaokota vipi?
Ah, sasa kakaangu sio vipi?
Bwana fresh sana Mandonga Mtu Kazi.
Bwana pamoja sana, Mungu awabariki kwa hilo. Haya.
Kanda ya Ziwa kwa mabega inakuwaje mwanangu?
Bwana kama kawa kabisa mboja.
Unyama.
Unyama kabisa.
Muandalia nini mwanangu washikaji kutokea Mwanza huko Mara?
Kabisa wanakandaziwa, nadhani wanajua mimi ndio Malikideo bondia wao bora ambaye nimependekezwa na mkoa wa Mwanza kuja kufanya kazi, kwa sababu sasa hivi boxing ni kazi na nimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo napenda tu kuambia wana Mwanza na wanakandaziwa kwa ujumla, mnamo tarehe 26 siku ya Jumamosi viwanja vya Leaders Club, najua wapo mbali, naomba wawashe vingamuzi vyao waweze kushuhudia ile shughuli walionituma na kuja kufanya kazi kule. Lakini napenda sana kuwaomba wana Mwanza wenzako na wanakandaziwa wenzako ambao waliopo jijini Dar es Salaam, naomba sana kampani yao yani pale viwanja vya Leaders Club siku tarehe 26 siku ya Jumamosi, kazi ipo.
Bana, unakwenda kucheza na moja kati ya mafighters ambao ni wakali. Mimi nimesha kushuhudia fight yake. Umejipangaje kumkabili mpinzani?
Ya bondia, unajua siku zote bondia, ukiona bondia mkali afu pia umepangwa na bondia mkali, basi ujue ni bondia bora kuliko yeye. Yaani huwezi kuwekwa bondia mkali ukawa wewe sio bondia mkali. Kwa hiyo ukiwa mzuri basi mimi ni mzuri zaidi yake yeye. Kwa hiyo shughuli ipo. Kwa kikubwa tu napenda na waahidi tu mashabiki na wapenzi wa ngumi kwamba wakae mkao wa kuenjoy, kwa sababu sasa boxing ni kazi kama kazi zingine zilivyo. Kwa hiyo tunataka kuonesha mchezo mzuri hivyo yani.
Raundi ya ngapi mtu anakaa?
Ya, siwezi kusema knockout kwamba maana naamini mimi katika mabondia ni zamiri kwamba knockout huwa inakuja automatically. Kwa hiyo mimi naamini itakapofika wakati wa kupigwa KO atapigwa KO tu. Shughuli itaisha, basi turudi na ukandaziwa, tutarudi na ushindi Mwanza.
Bana, kanda ya Ziwa kwa mabega.
Ya.
Kubali.
Kabisa mimi. Ndio.